Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema hekima ya kushinda vita katika maisha. Maisha ya mwanadamu ni maisha ya vita. Pale anapozaliwa tu, anapokuja duniani, maisha yake ni ya vita. Na ni muhimu sana kufahamu kushinda vita kwenye maisha ni jambo muhimu sana, kwa sababu unaposhindwa vita katika maisha, maana yake maisha yako yanakuwa hatarini. Mungu akubariki sana unapoanza kusikiliza kipindi hichi. Ni mimi Mwalimu Peter, nikukaribisha Nuru ya Maisha. Mungu akubariki sana unapoanza kujifunza. Mungu akutunze. Karibu sana Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema hekima ya kushinda vita katika maisha. Unapokosa hekima ya Mungu, maisha yako yanakuwa matatani. Vilio vingi unavyovisikia au ambavyo vimeshawahi kukukuta katika maisha yako, zaidi ya 80% ni ukosefu wa hekima ya Mungu. Maisha ya mtu ni maisha ya vita. Hivyo unapokosa ile hekima ya Mungu, unaweza kabisa haribu maisha yako na uzao wako, jambo ambalo adui analisubiri kwa hamu kubwa. Unaposhindwa vita, alafu maisha yako yanakuwa ya kitumwa. Yaani vita yoyote unaposhindwa, maisha yako yanakuwa ya kitumwa au ya kutumikishwa. Sasa inaweza ikawa kiuchumi au inaweza kuwa kiafya, lakini kuna utumwa wa aina fulani kwa sababu ya kushindwa vita. Ukisoma kile kitabu cha Hosea 4:6, Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sasa tukaangalie hekima tatu ambazo ukizifahamu na ukazitunza zitakusaidia kushinda vita katika maisha yako. Hekima ya kwanza inasema hivi: sio kila vita unaotakiwa upigane. Sio kila vita unatakiwa upigane. Jifunze kuchagua vita ya kupigana katika maisha yako. Ukisoma kile kitabu cha Luka 14 mstari wa 28, haya ni maneno ya Yesu mwenyewe. Anasema hivi: maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kumalizia? Haya ni maneno ya hekima ya Yesu ambayo yana msisitizo wa huu msingi ya kwamba sio kila vita ambayo inakuja mbele yako unatakiwa upigane, bali jifunze kuchagua vita ya kupigana. Kwa hiyo Mungu anatufundisha kabla ya kuamua kuingia katika vita yoyote, jifunze kuhesabu gharama. Kwa lugha nyepesi, sio kila vita inayokuja mbele yako upigane. Unapopiga hesabu ya gharama, inakusaidia kukupa ufahamu wa kutambua kama hizo gharama utaziweza au la. Ukiona uziwezi hizo gharama, usipigane hiyo vita.
Hiyo ndo siri ya namna ya kushinda vita. Ukishapiga gharama, ukaona kabisa gharama ni kubwa, usiingie kwenye hiyo vita. Hiyo ni hekima ya kwanza. Hebu twende ndani sasa tuone hii hekima ya kwanza, Mungu anatufundisha nini cha ziada. Wapo watu wawili ambao walikuwa wanafanya biashara kwa pamoja, na ile biashara ikaanza kustawi, wakaanza kuwa na taji ukaongezeka na faida ikaongezeka sana. Na baada ya huo ustawi na mtaji kuongezeka, mmoja wao akaingiwa tamaa, kwa hiyo akaamua kumdhulumu mwenzake. Sasa huyu aliyedhulumiwa akaamua kuanzisha vita bila kuhesabu gharama. Unajua nini kilitokea? Alipoteza maisha katika mazingira ya utata, akaiacha familia yake katika kilio kikubwa, na ile familia ikapoteza uelekeo wa maisha. Lakini kwa sababu huyu hakuhesabu gharama, kwa hiyo akaingia kwenye vita bila kuhesabu gharama. Angehesabu gharama, asingeingia kwenye hii vita ambayo sasa imegharimu uzao wake, imegharimu familia yake kuwa na maisha magumu na kumbukumbu mbaya, kwa sababu hakuhesabu gharama. Yesu alikuwa ni Mungu, na pamoja na nguvu alizokuwa nazo, lakini Yesu alijifunza kuchagua vita ya kupigana na vita ya kuto kupigana. Yesu alitemewa mate, Yesu alidharauliwa, lakini hakulalamika au hakurudisha zile shutuma walizomshutumu. Alijifunza kuchagua. Kumbuka, vita ambayo umeamua kuto kuipigana haimaanishi kuwa umepoteza au kuwa wewe ni dhaifu au kuwa wewe ni mwoga. Inamaanisha kuwa haikuwa na tija au faida kwa majira hayo. Kuna vita ukijaribu kupigana wewe ndiyo unapoteza. Kwa hiyo uwe makini sana kuchagua vita ya kupigana na vita ya kuto kupigana. Na msingi ni kujifunza kuhesabu gharama. Hekima ya pili inasema hivi: jifunze kuwa na mpango wa maisha. Kwenye maisha yako jifunze kuwa na mpango. Mpango ni dira, mpango ni mwelekeo. Lazima ujifunze kuwa na mwelekeo wa maisha yako. Ukisoma kile kitabu cha Luka 14 mstari wa 31 mpaka 32, maneno ya Mungu yanasomeka kama ifuatavyo: Kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine asiyeketi kwanza na kufanya shauri kwamba yeye pamoja na watu 10,000 ataweza kukutana na yule anayekuja juu yake na watu 20,000? Na kama akiona hawezi, hutuma ujumbe kutaka sharti za amani, mtu yule akali mbali. Yesu anatupa hekima ya namna ya kushinda vita, nayo ni kuwa na mpango ambao unakupa kujua nguvu ulizonazo.
Tunapozungumzia nguvu ulizonazo, inawezekana maarifa uliokuwa nayo, au rasilimali fedha, au watu uliokuwa nao, muda uliokuwa nao, ardhi na kadhalika. Lakini ujue nguvu ulizo nazo. Lakini ya pili anatuambia inakupa kujua udhaifu uliokuwa nao. Sasa udhaifu uliokuwa nao inawezekana ikawa ni kwenye maarifa, inawezekana ikawa kwenye rasilimali fedha, rasilimali muda, rasilimali ardhi na kadhalika. Lakini vivi inakupa kujua fursa zilizo mbele yako. Una fursa gani? Lakini kuna hatari gani mbele yako? Vitu vyote mpango wa maisha yako unakupa. Sasa unataka kushinda vita, lazima uwe na mpango ambao utakusaidia kujua fursa zilizo mbele yako, nguvu ulizonazo, hatari iliyo mbele yako, fursa zilizo mbele ya maisha yako. Kwa hiyo mpango wa maisha yako utakusaidia kutokumpa adui nafasi kwenye maisha yako. Kwa hiyo unapokuwa na mpango katika maisha yako, inakusaidia sana ushinde vita kwenye maisha yako. Kivipi? Inakusaidia kuwa na focus, kuwa na vipaumbele kwenye maisha yako. Lakini vile vile inakusaidia kutumia vizuri rasilimali chache ulizonazo. Inawezekana ni fedha, lakini kwa sababu ulikuwa na mpango utatumia vizuri hizo fedha. Muda utautumia vizuri huo muda. Kama ni ardhi utaitumia vizuri na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo adui hawezi kupata nafasi ya kuharibu maisha yako na uzao wako. Lakini unapokuwa na mpango inakusaidia kile kizuizi ambacho adui anataka kuweka mbele yako unakiona mapema. Kama anataka kuharibu maisha ya watoto wako unamuona mapema. Anataka kuharibu mipango unayoifanya unamuona mapema, unamuona kweupe. Kwa hiyo unapoishi bila kuwa na mpango katika maisha yako, unampa adui fursa ya kukupangia mipango kwenye maisha yako. Utajikuta unapoteza muda mwingi kwa sababu hujui nini cha kufanya kwa majira Mungu aliyokupa. Mithali 14:12 inasema hivi, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Kwa hiyo usipokuwa na mpango katika maisha yako, utajikuta adui anakutengenezea mipango tofauti tofauti ya kutumia ule muda wa maisha yako, na akiutumia ule muda wa maisha yako, manake ameharibu maisha yako. Kwa hiyo ukitaka kushinda vita, jifunze kutengeneza dira ya maisha yako. Hapo utafanikiwa kwa kiwango kikubwa. Unataka ndoa yako iweje? Unataka watoto wako waweje? Unataka uzee wako uweje? Lazima uwe na mpango na vipaumbele, vipi vya kufanya, vipi sio vya kufanya. Itakusaidia upate ushindi katika ulimwengu huu wenye vurugu nyingi. Hekima ya tatu inatuambia hivi, kutambua nia ya adui ya kuleta vita kwenye maisha yako. Moja ya kitu ambacho kinachelewesha au kinaweza kukuchelewesha sana kwenye maisha yako ni ile hali ya kutaka kila vita inayokuja mbele yako upigane. Na hii Mara nyingi inatokana na kutokujua nia ya adui. Ukisoma kile kitabu cha Yohana 10:10, Biblia inaeleza wazi nia ya adui. Anasema hivi, mwivi aji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Hiyo ndio nia ya adui. Kumbuka, kuna watu ambao adui atawatumia kuanzisha vita na wewe au na familia yako. Na hao watu ambao wanatumika na adui wanajua kabisa hiyo vita hawawezi kushinda, lakini kuna kitu wanatafuta kwenye maisha yako. Wanataka nguvu ulizonazo, rasilimali ulizonazo chache ziishe kwa kushughulikia hiyo vita. Sasa vita inaweza kuwa ni maneno, wanaweza kukusema vibaya, ukakasirika, ukapeleka, ukaenda kushtaki, gharama ukapoteza kwenda na kesi na kesi na kesi, ili mradi tu hicho ulichokuwa nacho kiondoke, kiondoke. Lakini iko mifano mingi, achana na maneno. Lakini mtu anaweza akaja akasogeza mpaka, kama ni shamba, akitaka tu kusikia utasema nini. Sasa akiona umejibu, anaanzisha vita. Sasa usipojua namna ya kushughulika naye, utajikuta unaingia gharama kubwa. Hawezi kushinda, lakini anachotafuta ni wewe uharibikiwe kwenye maisha yako. Adui anapowatumia watu wafanye vita nawe, tambua nia yake ni wewe au familia yako ufanye uamuzi utakaojutia, au useme neno litakalo kuharibia sifa yako au kuharibia fursa zilizo mbele ya maisha yako, au litakaloondoa heshima uliokuwa nayo katika jamii ambayo inakufanya ukubalike katika hiyo jamii. Maanake usipokubalika, maanake anafanya maisha yako yanakuwa magumu. Kwa hiyo ushauri wangu kwako, uwe makini sana unapofanya uamuzi wa kuingia kwenye vita yoyote. Kwa hiyo hesabu gharama kabla hujaingia kwenye vita yoyote. Nikukumbushe tu, wapo watu wameingia kwenye kesi zimewagharimu pesa, muda, heshima yao, na mwisho wao wakipiga hesabu ya gharama walizotumia wanajigundua kwamba wamepata hasara, ijapokuwa wameshinda vita, lakini wamepata hasara. Kwa hiyo adui amefanikiwa. Wako watu walijikuta wanateleza kwa sababu ya ile vita, kuingia kwenye vita ambao kujiandaa au kuhesabu gharama, wakajikuta wanatamka neno ambalo limekuja kugharimu maisha yao yote yote, kwa sababu alisema neno. Inawezekana alikuwa kwenye ndoa akasema neno ikapelekea ndoa kuvunjika. Inawezekana alikuwa kazini, ameajiriwa mahali, kuna neno akasema, kwa sababu adui alianzisha vita, akajikuta ametamka maneno ambayo yamegharimu maisha yake, lakini na maisha ya familia yake. Kwa hiyo jifunze kila wakati kuwa makini na vita na kujua nia ya hiyo vita ambayo yuko mbele yako. Kwa hiyo Mungu akubariki sana.
Bila shaka kuna jambo ambalo Mungu amesema na wewe. Litunze, liweke kwenye matendo na utaona mabadiliko makubwa kwenye maisha yako. Ubarikiwe sana sana sana. Amen.